Sheria yetu ya mifugo, sheria yetu ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 inazuia uingizaji wa mifugo kutoka nchi nyingine, na shabaha yake ilikuwa ni kuzuia maradhi kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine. Kwa maana kwamba unazuia maradhi yasitoke Kenya, yasitoke Uganda, yasitoke Kongo kuingia nchini kwetu. Na katika mashirikiano yetu ya Afrika Mashariki tulishakubaliana kwamba hatutakuwa na ushirika huo wa malisho, hasa kwa tatizo hilo la magonjwa kuingiliana. Katika wilaya ya Mwanga juzi hapa tumekamata yaligundulika makundi zaidi ya ng'ombe 6,000 yakiwa zaidi ya kilomita 100 kutoka kwenye mpaka, yakilisha zaidi ya hekta 10,000 katika eneo la Mwanga. Ng'ombe hao wameleta uharibifu mkubwa, wamesaga nyasi zote katika eneo hilo zaidi ya hekta 10,000, wameharibu miundombinu yote ya maji, wameharibu mashamba, wameharibu barabara. Ukienda na sisi eneo la Mwanga tuna zaidi ya wafugaji, tuna zaidi ya ng'ombe 18,000 ambao kwa sasa hivi wote wanasafa kwa kukosa maji, wanasafa kwa kukosa malisho, wanasafa, hali ni ngumu sana. Mazingira yameharibiwa kwa kiwango kikubwa. Na malazi menyewe hatujajua sasa kama wana malazi hao ng'ombe au la. Jana nilipofika nikakuta ng'ombe wengine wametoroshwa, zaidi ya ng'ombe 4,000 na kitu wametoroshwa. Lakini tukaweza kuwakamata ng'ombe 1325. Ng'ombe hao nikaamuru tuwataifishe kama serikali, na tumewataifisha na tunatangaza mnada leo kwa ajili ya wale ng'ombe wapigwe mnada wauzwe, kwa sababu pia hawakuweza kubainika kuwa na mwenyewe katika eneo hilo. Tunazichukua hatua hizi zote tu ni katika kusimamia sheria, na natoa rai hii, natoa rai hii pia kwa wafugaji katika maeneo mengine. Hizi ni ng'ombe kutoka Kenya ambazo tunazipiga mnada, zaidi ya ng'ombe 1325 nazipiga mnada, lakini ninajua katika mikoa mingi, Arusha yenyewe, maeneo ya Loliondo, mkoa wa Mara sehemu za Tarime, lakini Kilimanjaro yenyewe, Njombe, Tanga, Songwe, Kagera, Kigoma, maeneo yote haya yamevamiwa na ng'ombe wengi sana kutoka nchi za nje, nchi nyingine. Swala hili haliruhusiwi kwa mujibu wa sheria kama nilivyozungumza. Ninatoa maelekezo ya kwamba ng'ombe hao wote ambao wameingizwa kutoka nje ndani ya siku 7 waondolewe katika maeneo hayo niliyoyataja. Na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wa maeneo hayo yote wahakikishe ng'ombe hao wameondoka ndani ya siku 7. Na ndani ya siku 7 viongozi walioko katika maeneo hayo tutaanza operation ya kuhakikisha ng'ombe tunawakamata, tunawapiga mnada. Kwa hiyo wenzangu wa nchi jirani ambao tunashirikiana nao vizuri tu katika mambo, lazima pia tuheshimu sheria ambayo ndio hasa zinazotuwezesha sisi katika mashirikiano mema. Natoa siku 7 katika mikoa hiyo niliyoitaja, wakuu wa mikoa wasimamie, wakuu wa wilaya wasimamie, na ndio kipimo chao cha kuhakikisha kwamba wanasimamia mambo ambayo serikali inayatoa ndani ya siku 7. Na baada ya siku 7 nitafanya operation kuhakikisha kwamba mikoa hiyo yote tunaondoa ng'ombe ambazo ziliingia kinyemela. Na katika kufanya hivyo tunataka mambo mawili yafanyike. Moja, kuzuia kabisa maradhi ambayo yanaweza kutoka nchi nyingine kuingia hapa kwetu. Lakini pili, mimi kama waziri wa mifugo katika taifa hili ninayo haki ya kulinda malisho ya wafugaji wa kwangu mimi. La tatu, lazima kuyalinda mazingira. Huwezi kuruhusu ng'ombe 10,000, ng'ombe 6,000 wakaingia kwenye eneo ambalo ng'ombe hao hawamo kwenye mpango. Alafu ukatarajia nini kitatokea? Ukatarajia nini kitokee katika vyanzo vya maji? Lazima vyanzo vya maji vyote vitakauka, mabwawa yote yatakauka na mito yote itakauka. Lazima nyasi zitakauka na mmomonyoko mkubwa wa udongo utatokea. Sasa mambo haya yote hayawezi kukubalika na lazima yachukuliwe hatua kali na serikali. Lakini vile vile swala letu la kuweka chapa kwa ng'ombe litaendelea, kwa sababu ndio hilo tunalotaka sasa. Tuhakikishe kwamba ng'ombe wa Tanzania wanafahamika mahala popote. Wanafahamika mahala popote.
Na Watanzania na nyinyi msivuke mipaka kwenda kwenye mipaka mingine, kwa sababu sheria yetu inakataa. Tunaruhusu tu wakati wa kusafirisha kwenye biashara ambapo mtatumia taratibu ambazo zinatakiwa ili muweze kusafirisha mifugo hiyo. Nitoe wito kwa wizara yangu ya mifugo, kuanzia katibu mkuu, maafisa mifugo wote na watendaji wote. Katika awamu hii ya serikali ya awamu ya 5, ambao mimi Mpina nitakuwepo kwenye wizara hiyo, ni kipindi ambacho kupita vipindi vingine vyote ambavyo mtalazimika kusimamia sheria, ambapo mtalazimika kufanya kazi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi makubwa katika tasnia hii. Na hatutakubali mtu yoyote kutuangusha katika hili. Tumezungumzia leo, tumepata nafasi ya leo ya kuzungumzia ya ndege wafugwao, lakini tuna mifugo mingine, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kondoo, tuna punda, tuna nini. Tunachotaka ni kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi makubwa. Sheria ambazo zinatukwaza sisi kufika tulikokusudia kwa muda mfupi, nikiwa katika hii wizara, tutazifuta, tutazifanyia marekebisho na kutengeneza sheria zilizo bora zaidi ambazo zitatuboresha kutufanya sisi tuende kule tunakokutaka, ambako ni Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye uchumi mkubwa, Tanzania yenye uchumi wa kati, Tanzania yenye uwezo wa kukusanya makusanyo makubwa, Tanzania itakayotegemea sekta ya mifugo kupata mapato yake makubwa na kuchangia katika pato la taifa.